Kwanza ni kune kichwa kwanza, manake pale Simba ndugu yangu Kalunduka si padogo, ni pamoto.
Panawaka moto kweli kweli.
Unajua kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, kufungwa na mtani mara 5 mfululizo, kisaikolojia lazima uchanganyikiwe. Na Simba Sports Club wameamua sasa kutoka kwenye unyonge na kwenda front kwa ajili ya kutafuta ufalme na ubabe. Unajua nikisema hivyo namaanisha kitu, namaanisha jambo. Mbali ya tajiri Mo kusema fedha ipo, atafanya chochote ili mashabiki wa Simba wafurahi. Pia management ya klabu ya Simba inaona watu wanaona kazi ambayo inafanya, sio kupitia fedha za mwekezaji. Na wakati hao ikiendelea wameona haitoshi. Unajua Simba pale kuna watu wamepewa thank you, alafu kuna watu wameonekana kama wamebaki. Kwenye kubaki kwao inaonekana kuna watu pia mle mle pia nao watapewa thank you, sio? Lakini tunaona bado wamejoin na timu.
Ndio.
Sasa miongoni mwa watu ambao mashabiki wa klabu ya Simba pengine unajua walikuwa wamegawanyika, hilo lazima tuliseme na huo ndio ukweli. Kwenye msimu uliomalizika kulikuwa kuna bato kali sana la striking kati ya Mukwala na Ateba. Kuna timu Ateba na kuna timu Mukwala. Kuna wanaomwamini Ateba, afu kuna ambao hawamwamini hata kidogo, alafu kuna wanaompenda na kumwamini Mukwala, alafu kuna wanaomchukia na hawamwamini. Inawezekana watu wasitoke front sana kwenda kusema hayo, lakini kulikuwa kuna timu the same Simba na Yanga, timu Kiba, timu Mondi, za kulikuwa kuna timu kwa Simba, kulikuwa kuna timu Ateba na timu Mukwala.
Afu katikati hapo katiwa Soa.
Sasa kwa msimu huu, msimu uliopita huo.
Sawa.
Sasa msimu huu wale wote bado wapo, lakini mara huyu ataenda huko kwa mkopo, mara huyu tutamtoa, lakini bado tunachojua wapo na timu, sio? Mwamba Ateba, Lionel Mbida huyo. Management ikaona usitutanie, wakamuita. Kanae mezani pale. Hizi nakupa, achana zile za ndani. Nakupa
Hizi kwa hizo za chumbani kabisa.
Kuna za ndani Hizi za wapi?
na za chumbani. Maana ndani zikawa sebleni. Hizi za chumbani kabisa.
Ndani inaweza kuwa hata getini kwenye fence tayari umeingia ndani.
uani Kama ukiwa ndani ya ngome kwa Kuhani Musa, ndani ya ngome kwa Kuhani Musa uko ndani, lakini ukiingia chumbani kabisa mara umeingia ndani kabisa.
Za chumbani, uko ndani, Kabisa, swadakta kabisa. Ndugu yangu, hizi ni za chumbani kama ulivyosema. Yaani Ateba amemuita bana Ateba, tumekuita kama mabosi. Kaa hapo, mwanaume kakaa. Bana, msimu uliomalizika tumekuwa na wewe. Ulichotupa ndio kile. Yaani tuta prove vipi kwenda na wewe kwa msimu huu, utakuwa na kitu gani extra? Kwa sisi tunatamani tukufanyie manuva walau uende somewhere ukacheze hapa kidogo utupishe, si bado dirisha linaruhusu? Mwamba akasema unitoi Msimbazi. Yaani mimi nitoke Msimbazi bado na deni? Uongo. Mimi sitoki Msimbazi bado na deni.
Bado nataka kuwatumikia wana Simba.
Mimi bado nataka kuwatumikia wana Simba Sports Club. Yaani Na Ateba ni kama amekula kiapo ama amejikomiti mwenyewe.
Ateba huyo sasa. Amechukua kitanzi amejiweka shingoni.
Ameamua kujikaanga kwa mafuta yake.
Ateba huyo.
Mimi Simba siondoki, ni uweni. Sasa mimi bado na deni na Simba Sports Club. Kwa hiyo bana, deni lipi? Kwani nyinyi mpaka mmeniita hapa mnaona nimewafanyia lipi kubwa? Hata mimi wakati natoka napotoka nakuja hapa ni kwamba nilitegemea nitafanya makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo sijafanya chochote. Kwa hiyo mimi bado nina deni. Kwa hiyo mimi nataka nibaki hapa, siondoki. Kwa hiyo kama nyinyi mna mawazo ya mimi kuondoka, Mimi nipo.
Sauni.
Hivyo wewe Kalunduka unaweza ukamjibu hivyo bosi wako?
Siwezi.
Yaani wakati si
Lakini kama unamjibu lazima uoneshe kama unajiamini.
Wakati management inakuita wanakupa condition zao na wewe unawapa za kwako. Nyinyi ndo mnajikuta sasa mmewekwa kikao na mwamba. Umeona basi, sikilizeni bana, mimi hapa mimi bado na deni. Mimi paka niwafurahishe wana Simba ndo nitaondoka. Mnaniona nilikuja na kama unamfuatilia Ateba alikuwa jitu fulani tafu ili Sasa hivi amekata wese kidogo, hate inaruhusu.
Sasa hivi amenywea.
Kwa hiyo akamwambia nilivyokuja mlivyoniona ni sawa sawa na mnavyoniona. Wanaume hapana. Hii inaonyesha ni sehemu ya usiriazi wangu kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa hapo kwanza nafikiri no comment. Watu wametulia wanaangaliana hivi.
Kwa hiyo unatuhakikishia nini? Mwamba kajikanga mwenyewe bana. Anasema bana, msimu huu ambao utakwenda kuanza 25 26, nisipomaliza na goli 20, yani goli chini ya 20, yani atena ile ya David Molinga Falcao ile asipomaliza chini ya goli ngapi ile akatwe mikono. Sijajua kama Molinga ni mlemavu au bado mzima.
Mikono ndio. Chuma kipo.
Mwamba akasema asipofikisha goli 20 msimu unaokuja, yani thank you anajipa mwenyewe, wala management haitomuita tena mezani, si kwa ajili ya sijui tuko wake, sijui ondoke ukatumikia klabu nyingine. No, mimi thank you najipa mwenyewe. Kwanza akawatisha kidogo, akamwambia mimi ile ligi tu inaenda break ile, goli zangu 14 15 zimetulia.
Anafunga wapi na Simba ina Jonathan Sowah jini?
Aliulizwa hilo swali bana, hapa kuna Sowah tumemleta, nafasi yako naiona? Anasema mimi sitaki kujua chochote kuhusu Sowah, ila ninachojua mimi mwakani nitakuwa ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo
Kwa mantiki hiyo Sowah atalamba chini.
ndo tujiulize mimi na wewe, lakini Mwamba Ateba chuma kimeahidi mazito ndani ya Simba Sports Club na kimesema mpaka ligi inakwenda break si chini ya goli 10. Kwa hiyo
Msimu unamalizika na goli 20.
atajipa thank you mwenyewe asipofikisha goli 20.
Kwa wewe unavyomtazama Ateba, uchezaji wake, nafasi yake, unaona akitimiza hicho kiapo?
Of course alikuwa anahitaji game time, na kwa game alizocheza imetosha kupata hiyo game time. Sasa hivi anaingia kazini. Hata mimi nilikuwa natamani Simba Sports Club wamwamini tena Leonel Ateba Mbida, japo anakuja kipindi kigumu ambapo tayari lipo jini Sowah. Sasa kupata namba mbele ya Sowah ambaye yeye amekuja katikati ya msimu na amemaliza na ana goli 13, 13, 12. Tukae humo.
13.
Amekuja katikati ya msimu na amefanya tofauti na walioanza na msimu.
Msimu amefunga mabao 10 plus.
Kupata namba mbele ya Sowah kwenye ubora wake ni mtihani, lakini bado inaweza kuwa sio mtihani kwa sababu namba yako unajihakikishia unapokuwa kwenye ulingo wa mazoezi. Ameonyesha userious sehemu moja ya kutoka kwenye hali ya muonekano aliokuwa nao ya uchibonge ule na kuwa sasa mtu ambaye kweli kuna kitu anakitaka. Ile inatosha kuonyesha kwamba mwamba yuko serious. Ateba ana faida moja. Ni mchezaji ambaye ana nguvu. Ateba ni mchezaji mwenye nguvu, anaweza kukaa na mali, anaweza akajiposition kwa mguu wowote, akafanya lolote pale ambapo inamlazimu kufanya. Kwa hiyo alikuwa kuna vitu anavikosa ndani ya klabu ya Simba ambayo Simba hii sasa hivi tunaona imeenda kukamilika kila idara, sio? Ni swala la muda kuona Ateba akiaminiwa atayafanya yale aliyoahidi, lakini kwa uwezo wa Ateba mimi sina shida naye. Alihitaji game time, ameipata. Anatafsirika kama ni mchezaji anayejua kuliona goli na anatafsirika kama ni mchezaji mwenye nguvu ambaye anaweza kutumia mguu wowote, na ndio sifa ya striker ambaye anatakiwa kuwa, kwa sababu mali ikija isipotee. Kwa hiyo anatafsirika ni mchezaji. Kwa hiyo tusubiri kuona aina ya squad iliyosajiliwa na kocha Fadlu, sababu kocha Fadlu kikosi cha safari hii sikasajili mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mali zote ni za kwake, anajua nani amtumie wakati gani na nani amweke benchi wakati gani na nani ataanza na nani atamaliza naye, sio? Kwa hiyo mimi Ateba naona bado ana nafasi ya kuisaidia Simba. Mpira kuna wakati una tabia mbaya, wakati unasema ni Sowah, kumbe ni Ateba kweli.
Kwa kumbe kuna muda tuache dakika 90 ziamue uwanjani.
Kabisa, kwani kuna wakati mpaka msimu unamalizika nikiwauliza kati ya timu Mukwala na timu Ateba nani alishinda,
Timu Mukwala mimi naona kama alishinda.
kwa sababu alikuwa na magoli mengi kidogo, lakini kuna watu ambao mpaka amemaliza Mukwala na zile goli zake, lakini bado aliamini Ateba angepewa game time angekuwa pengine bora kuliko Mukwala. Kwa hiyo huwezi kumuondoa mtu kwenye imani alionayo juu ya mtu au kitu anachokiamini.
Bana, kuna watu wanasema kwamba Simba wanaficha matokeo pale nchini Misri. Umsikia meneja habari wa Dar es Salaam Young African Ally Kamwe anakuambia mtu alikufa goli 7 kule 2.
Hizo ni rumors ambazo zimezoeleka kila Simba anapokwenda pre-season. Yaani katika klabu ambayo imekuwa ikizushiwa tofauti na vilabu vingine kila inapokwenda hatua ya pre-season pamoja na Simba Sports Club. Simba jaribu kufuatilia na najua unafuatilia. Kila Simba ikienda pre-season nchi yoyote, mwanzoni mwa msimu kabla ligi haijaanza utasikia kafungwa 12, kafungwa bao 9, mara kala 5. Jamani mmesikia leo Mmepata ripoti, lakini Simba wanakuwa hawana hata ile michezo ya indoor ambayo wameicheza. Nimeona ile kala saba, alafu yule mchezaji kile kichwa, masuala ya editing yaliyofanyika, unaona kabisa kwanza hii si mali ya Simba. Ni taarifa za uongo ambazo zinakuwa zina ichafua labda image ya klabu, lakini ukweli ni kwamba Simba imecheza, tumepata taarifa kashinda bao mbili ambazo katia Soa pamoja na Mohamed Bajaber.
Mbili. Mohamed Bajaber.
Kwa hiyo hizo ndio taarifa zinapokuwa official klabu wanatoa, hizi zingine ni rumors ambazo zinaweza kuwa ni kama tetesi zingine tu ambazo hazina mantiki yoyote.
Sasa kwa nini Simba zushio wao?
Ukiona unazungumzwa na kutajwa sana, we ni bora, ni bora kuliko wengine.
Na inasemekana umefungwa na dereva wa taxi.
Ni uongo. Mimi nishasema hizo ni taarifa za uongo, kwa sababu Simba akicheza tutajua hana mechi za indoor. Lengo ni kupima kikosi ambacho kinaweza kikakupa matokeo kwenye msimu unaokuja. Simba kabla ya msimu kuanza ana michezo, ana michuano ya ngao, sio? Na kwa kikosi kile na usajili waliofanya Simba Sports Club, hata wewe tu nikikwambia kwa hizo timu nazosema sijui madereva taxi wanaweza wakamfunga Simba goli 7, wewe inakuingia akili Simba ni ya kufungwa 7.
Wale ambao wanasema walicheza juzi ndio wanasema madereva. Huyo ni Ali Shaban Kamwe.
Yeye ni Ali Shaban.
Huyo ni Ali Kamwe huyo.
Ali Kamwe anatoka wapi?
Yanga.
Anaweza kuzungumza mema ya Simba?
Inawezekana pia kazungumza.
Acheni Kamwe aitwe Kamwe, afanyie kazi klabu anayoifanyia.